Mwachofi.
Mwachofi. Dini yako?
Hata mimi jana ningeuliza swali kwa Mikindani, lakini sasa kulingana na vile mimi nimechelewa, kulingana na vile na tamu yangu, sasa leo ndio nimeshukuru sana mbele ya Mungu nikapata nafasi ya kuongea hapa tena ya kulingana kwa hivi, kwa sababu nimechelewa tena. Mimi nakaa laini ya Mikindani tena vile vile laini upande wa Ganaola, kwa sababu sasa mtasamehea sana, mimi sitaki kuuliza maswali mengi ama
Samahani kidogo. Hapa ukija hatutaki maelezo, tunataka uulize swali ujibiwe.
Ndio, thank you. Swali langu ndio hili. Swali langu ndio hili. Nauliza hivi. Waswahili walisema ya kwamba utembee uone. Juzi mimi nilitembea laini ya juzi ngoja.
Ndugu yangu, Hebu subiri kwanza.
Samahani kidogo.
Samahani kidogo.
Ndio.
Hatuendeshi mkutano huu kwa ajili unavyotaka wewe. Tambara leo umeliona?
Ndio.
Linasemaje?
Sema Biblia.
Soma vizuri.
Yote Biblia iseme.
Sasa hayo maneno unaosema wewe Waswahili wamesema yameandikwa katika kitabu gani?
Haikuandikwa. Samahani kidogo basi.
Uliza swali basi ujibiwe.
Swali langu ndio hili. Swali langu ndio hili, ndio mimi ninauliza. Kwa sababu
Ndugu Waislamu, unajua meza hii, hiki ni kizimba cha Mwenyezi Mungu na Mtume. Kwa hiyo inatakiwa muwe watulivu, msione hapa masiala, pana kazi nzito sana hapa. Anashuhudia Mwenyezi Mungu, malaika. Kwa hiyo tusipafanyie namba mahali pa mchezo. Hapa ndugu yetu namba tuseme amepanic, amejaziba. Sasa nilikuwa ni juu yenu kumwomba Mwenyezi Mungu awe katika hali ya usawa usawa.
Haya, uliza swali ndugu yangu.
Swali langu mimi sema la kweli nauliza hivi. Nyinyi wanaume, nyinyi Kristo, wakati ambayo mnaingia msikitini, Waislamu, wakati ambayo mnaingia msikitini, kwa nini hamchanganyikani na kina mama zenu ama na wanawake katika msikitini nyote? Kama vile ni kanisa, kuna kina mama na kuna wazee wanakaa, hata pia wanachanganyikana. Swali langu ndio hilo ndugu, mimi nataka nijue.
Ndio limekuleta toka Mikindani mpaka huko. Haya, Sheikh Sharifu.
Ndugu yetu kauliza kwa nini hatuchanganyikane.
Ndio.
Mpe ya haya Zakaria 9:12. Zakaria 12:9.
Zakaria 12:9 inasema, nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba, na watamtazama yeye ambaye walimchoma, na watamwombolezea kama vile mtu amwombolezeavyo mwanawe wa pekee, na wataona uchungu kwa ajili yake kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Siku hiyo kutakuwa na maombolezo makuu huko Yerusalemu, kama maombolezo ya Hadadomon katika bonde la Megido, nayo nchi itaomboleza, kila jamaa peke yake, jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Nathan peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Lawi peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Shimei peke yao na wake zao peke yao, jamaa zote
mpaka huku Jomvu,
jamaa zote zilizosalia, kila jamaa peke yao na wake zao peke yao.
mpaka Jomvu Ndio maana hapa umetuona tumekaa peke yetu na kina baba peke yetu, kwa sababu tunafuata mafundisho ya Yesu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu mkikaa pamoja, Mwenyezi Mungu anasema hilo si adili la Kiislamu, na inaweza ikatokea si katika maadili ya Kiislamu.
Haya, Ustadhi Mahmud mwadhiri kutoka Kenya, ufafanue. Ustadhi Mahmud Shaban.
Ndugu yetu anauliza kwa nini Waislamu wamswali na wanawake zenu ndani umo umo, makanzu mabaibui mkaswali nao ndani umo umo, kwa nini mnawatenga?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu, unataka kujua kwa nini Waislamu hawachanganyikani na wanawake wakati wa kuswali?
Yes. Ndio. Hiyo basi peke yake hapo hapo.
Hapo kijana amekupa aya katika Biblia, umeelewa?
Ndio. Ndio nimesikia vile, ndio nimeelewa kabisa.
Inasemaje?
Wanawake peke yao, wanaume peke yao.
Na nyinyi kanisani,
Tunachanganyikana mpaka hata na wazee.
je, mnafuata Biblia?
Ndio.
Biblia inasemaje?
Kila mtu ni peke yao.
Biblia inasemaje? Biblia inatukataza tusichanganyikane na wanaume na wanawake pamoja wakati wa ibada, sivyo?
Sawa ndugu.
Na nyinyi mwafanya hivyo?
La.
Kwa hivyo mnapinga nini?
Biblia.
Kwa hivyo sisi Waislamu kutochanganyikana wanaume na wanawake ni amri ya Mwenyezi Mungu ambayo ametukataza katika Qur'ani sura ya 2 aya 187. Qur'ani tukufu sura ya 2 aya 187.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mmehalalishiwa usiku wa saumu kuingiliana na wake zenu, wao ni kama nguo kwenu zilizo.
Unapoingia kanisani mle ndani unawakuta wanawake au wakuti?
Ninakuta.
Unawakuta eh?
Ndio.
Je, ushawahi kumuuliza padri ni amri gani aliyotoa Mungu kwamba watu waingie kanisani na wake? Alishakujibu?
La, hata pia mwenyewe nasikuuliza, lakini vile hapo ni kanisani kuna viti ni kama vile mfano wa basi. Wanawake wanakaa, kuna kiti chao kando, mkono wa kushoto.
Aha, kanisa, ngoja, kanisani kuna viti. Haya, Ustadhi Mazinge, kanisani kuna viti.
Sikiza ndugu, mimi unajua nalingana sikiza.
Anakuja kujibu yule. Wewe umesema kanisani kuna viti?
Ndio.
Anakuja kufafanulia.
Sambamba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kijana wetu ametoka Mikindani kuja kuuliza swali na akakubali, akasema hilo sio tatizo. Tatizo lenyewe kanisani kuna nini? Ndugu yangu, kanisani kuna nini?
Viti.
21:12 Mathayo. Kanisani kuna viti.
21:12 Mathayo. Kanisani kuna viti.
Viti kama basi.
Yesu akaingia ndani ya hekalu,
Mpe. Yesu aliingia wapi?
Hekalu.
Aliingia wapi?
Hekaluni.
Hekaluni.
Ndio.
Mpe haya.
akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni,
Mpe. Kwa hiyo mle ndani aliwakuta watu wanauza na kufanyaje?
Na kununua.
Akafanyaje?
Wakafukuza wote.
Akawafukuza watoke ndani ya hekalu. Mpe haya.
akazipindua meza za wabadili fedha
Mpe. Akapindua nini?
Baada ya meza.
Nini alichopindua?
Meza.
Meza. Mpe haya.
na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa.
Mpe. Na nini?
Na jiwe.
Na nini?
Viti.
Viti. Kwa hiyo Yesu alipoingia hekaluni alipindua nini?
Meza na viti.
Mpe haya.
Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
Mpe. Anasema nyumba yake imeandikwa itaitwa nyumba ya nini?
Sawa.
Lakini wale waliokuwa mle ndani wakaifanya ni nyumba ya nini?
Wang'anyani.
Kwa hiyo ukiona nyumba ina meza na viti ni nyumba ya
Wanyang'ani.
sio ya
Sasa lakini ndugu kidogo.
Kwanza unajibu swali. Kwanza unajibu swali.
Takbir.
Ndiyo maana
Sikiza kidogo ndugu tena.
haya.
Tafadhali. Nauliza hivi.
Katika vitabu ni vya Mungu, si ndio? Vitabu hivi ni vya Mungu, si ndio?
Vya Mungu.
Si ndio?
Ndiyo.
Sasa viko mara ngapi vitabu ni vya Mungu?
Iko mara moja tu inasema ukiingia nyumba yenye viti na meza ni nyumba gani?
Ndugu sikiza.
Haya.
Mimi najua kwa sababu nalingana time yangu. Kwa sababu mimi wala kambali. Na kuuliza hivi shortcut. Vitabu ni vya Mungu, viko vingapi? Ni kimoja, ni viwili, wanaambia shortcut. Alafu mimi
Vitabu vya Mungu viko vine: Taurati, Injili, Zaburi na Qur'ani.
sasa basi mimi hapo siwezi jua ni ukweli ama sivyo ni urongo. Sasa jua mimi nauliza hivi. Hivi vitabu ambayo mnatumia nyinyi wenye Waislamu, mtumie vitabu ni vya Agano ya Kale ama kitabu ya Agano Jipya?
Vitabu tunavyotumia sisi.
Si hapo.
Sawa. Lakini kwanza tunarudi kule kule kwanza kwenye viti.
Wapi? Hapana. Nauliza. Hapana. Wacha sasa hapo. Wacha hapo.
Hapo niache.
Sasa mimi
Haya, hebu subiri kidogo. Haya. Nasibu, hebu njoo, huyu mtu anasema anataka kusilimu, mhoji kwanza. Haya, endelea.
Sasa tunaacha. Anasema hivi vitabu tunavyotumia vya Agano la Kale au Jipya.
ni ndio ama jipya.
Ya haya Mhubiri 1:9.
Mhubiri 1:9 inasema, yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya, wala jambo jipya hakuna chini ya jua.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe jambo jipya hakuna chini ya nini?
Yajua
Kwa hiyo kuna agano gani?
jipya.
Kuna agano gani?
La kale.
La kale. Unalijua agano la kale?
La kale mimi situmii hayo yote, hayo yameisha.
Subiri kwanza.
Natumia ya jipya.
Unatumia jipya?
Jipya.
Aya 4:44 jipya hilo.
Basi Yesu alikuwa akihubiri katika masinagogi ya Galilaya.
Mpe. Yesu alikuwa anahubiri wapi?
Galilaya.
Katika nini?
Masinagogi.
Unaelewa
Ndio.
ni nini? Mpe haya kusaidie usome. Mfungulie asome yeye. Agano Jipya hilo.
Anavonyamaza utadhani anasubiria wahai. Kumbe maandiko nasubiri. Let the Bible speak. Hapa tunatumia maandiko, tunatafuna vitabu baba.
Rafiki yangu soma taratibu, utaenda Mikindani tu. Okay.
Nitasoma.
Na gari lipo utapanda.
Na gari zipo ni chungu nzima hapo. Tena tutakupandisha kwa gari ya Sheikh Sharif. Sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Kwa hiyo Agano Jipya inasema Yesu aliingia wapi?
Sasa ndugu wewe hata wanikoroga sasa.
Si uko kwani wewe uji?
Ngoja. Samahani sasa.
Haya.
Wacha mimi nikupatie.
Ngoja kwanza, rekebisha Kiswahili nikukoroge wewe uji.
Sikiza kidogo.
Haya.
Kwa sababu sasa hapa tukisema futa mambo ya jipya na ya kale, sasa acha mimi nikupatie njia nyingine ya shortcut. Mimi hivi nataka kwenda ya kulingana na huko, pia mimi na shughuli nyingine huko. Sasa mimi nauliza hivi.
Hebu tulieni jamani, hebu tulieni.
Hebu samahani kidogo jamani, naomba Waislamu tunyamaze. Yule hajui chochote, yeye amekuja hapa kuelimishwa. Sasa namuona anahangaika, anazungumza, wewe hana reference yote anayoitoa.
La.
Uliza swali lako.
Haya basi, wacha mimi nipatie njia nyingine fupi tu ni kabisa.
Uliza basi swali ndugu yangu, unapoteza muda.
Sasa katika nyinyi hapo hivi Biblia mnasoma. Najua mimi na sina time ya kusoma Biblia.
Sawa.
Sina time ya kusoma Biblia.
Una time tunajua.
Nauliza hivi.
Ndiyo.
Nakubali Yesu alikufa, akafufuka, akapaa mbinguni.
Sawa.
Sasa je, watu mpaka hivi sasa, wa kwanza ni mimi.
Ndiyo.
Bado mimi nataka nitatue Biblia hizi kubwa kubwa sasa.
Ndiyo.
Nitafute ile mwanya, ile vazi ya Yesu imekwenda wapi?
Shortcut, full stop.
Shortcut.
Full stop hapo hapo.
Hapo hapo tu.
Bas.
Sawa kabisa. Ya haya. Warumi 1, Warumi 12:1. Hapo hapo tu shortcut.
Warumi 12:1, Warumi
12:1. Shortcut.
12:1
Anataka shortcut.
inasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Ndio. Ndio. Mpe. Andiko linasema ibada yenye maana ni kufanyaje?
Itoa mwili.
Usulubiwe kama nani?
Kama Yesu.
Uko tayari?
La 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 la.
Anakuna kichwa. Anakuna kichwa. Kacheka raha sana. Mpaka mchungaji anacheka raha sana. Ndio maana ndugu yangu, mimi labda ni kidogo tu.
Lakini sasa ndugu,
Subiri kidogo. Unaposema Yesu kafa, unamtukana Mungu pamoja na Yesu. Kwa sababu gani? Katika sheria 10 za Mungu, sheria 1:13 Kutoka inasema Mungu anasema usiue. Sawa ndugu yangu?
Ndio.
Je, nikuulize swali. Ukiua Mungu anafurahi anakasirika?
Anakasirika.
Anakasirika, eh? Kwa hiyo waliyemuua Yesu Mungu aliwafurahia, aliwakasirikia?
Alikasirikia.
Kwa hiyo kama aliwakasirikia watakwenda wapi?
Motoni.
Ukiwaunga mkono kwamba walimuua Yesu na unaenda wapi?
Motoni.
Kwa hiyo ndio hicho, ndio maana Waislamu wasende motoni wanasema hakufa. Umeelewa rafiki yangu?
Wewe mwenyewe hapo una hakika Yesu hakufa?
Mimi kwamba
Yesu hakufa.
Hakufa kwa sababu ya 16:24 Mathayo.
Sikiza, ngoja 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 kwanza.
Haya. Haya.
Mambo Biblia msakini iendelee sana.
Hilo umeliona? Hayo maneno unayozungumza yanatakiwa yawe yanatoka katika kitabu. Umeelewa? Lakini sasa hayo maneno unayozungumza wewe utoe na ushahidi.
Ndio.
Ndio maana mwalimu hapo anakutolea aya tu. Sasa wewe usitake tunapotaka wewe tukufate wewe.
Mwenyekiti anasema Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, sawa?
Ndio.
Sasa nikuulize, mimi niko Mombasa, wewe uko hapa, sawa?
Ndio.
Nikiiba Mombasa atakayekamatwa nani?
Ni wewe.
Hata uongo nakamatwa wewe. Kwa nini usikamatwe wewe?
Samahani kidogo ndugu, rudia ile swali.
Nasema hivi, mimi naishi Mombasa, wewe uko Mkindani.
Aha. Aha. Ndio.
Nikiiba mimi suruali kule madukani, utakuja kukamatwa wewe.
Aha.
Unasemaje?
Kivipi?
Mimi si ndo nimeiba, wewe ukamatwe.
Wewe umeiba.
Ukamatwe wewe.
Nikamate nini?
Haiwezekani.
Ha?
Haiwezekani.
Hapana.
Haiwezekani, eh?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Kwa hiyo itakuwa vigumu wewe ukazini, Yesu aje achukue dhambi. It is impossible. Sawa? 8:23 Yohana ananiangalia.
8:23 Yohana. 8:23 Yohana.
Anzia 21.
8:23 Mathayo
Yohana 8:21.
8:21 Yohana inasema, Yohana Mtakatifu 8:21. Basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Dhambi yenu wenyewe mpe. Yesu anasema anaondoka, nyewe mtakufa katika nini?
Dhambi zetu.
Ndio maana mchungaji anakuambia Yesu kafa kwa ajili yako. Yesu anasema mimi naenda zangu, mnakufa katika dhambi zao. Kwa sababu gani? Galatia 6:5.
Galatia 6:5
6:5 inasemaje?
inasema, maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
Mpe. Biblia inasema kila mtu anabeba nini?
Mzigo wake mwenyewe.
Kwa hiyo Yesu ana mzigo wake na wewe una mzigo wako wewe.
Mwenyewe. Mwenyewe ndio.
Atulia basi taratibu.
Sawa. Sawa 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 sawa.
Sawa sawa.
Asante sawa.
Asante sana.
Aha.
Asante sana. Sasa wewe alivyosema Yesu kama kafa msalabani hukumwelewa, alikuwa na maana Mathayo 16:24.
Aha.
Mpea haya. Hebu msikilize alivyokuwa na maana hiyo sasa.
16:24 inasema.
Ndio Wakristo wote mtakiwa mfanye hivyo.
Mathayo 16:24.
Amsikilize vizuri kabisa.
Sikiliza ndugu mpendwa wa Yesu Kristo.
Ndugu mpendwa wa Yesu.
Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake,
Umeona, wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kawaambia nini?
mtu yeyote akitaka kunifuata mimi Yesu, na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate.
Mpe. Ili umfuate Yesu inabidi uwe na nini?
Na msalaba wake.
Ndio maana utakuta Wakristo wengine wakaelewa hiyo andiko wakavaa misalaba yao. Kwa hiyo ukimwona Mkristo kavaa msalaba ni picha ya nani?
Yesu
Mpe andiko. Mpe andiko huyo.
Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata mimi Yesu, kwanza na ajikane nafsi yake yeye mwenyewe, ajitwike msalaba wake.
Mpe. Ajitwishe msalaba wa nani?
wake
Yaani huyo mtu abebe msalaba wake mwenyewe.
mwenyewe,
Kwa hiyo ukiona mtu kavaa msalaba ni picha ya msalaba wa nani?
yake mwenyewe,
Sio Yesu.
si ndio?
Kwa hiyo wewe unao msalaba hapo?
Mimi msalaba wangu uko ndani, lakini haonekani,
Kwa hiyo nataka kuwafahamisha Wakristo hapa msalaba ni kitu kisicho
kisichoonekana. Si mimi nasema hivyo?
sio mti. Kwa hiyo Yesu kuwekwa mtini ni uongo, sawa?
Ni kweli.
Andiko sasa msalaba ni kitu
Yesu aliwekwa katika mtini, ni kweli, ndio
ni kweli. Aliwekwa wapi?
mtini,
Mtini. Ya haya 3:13 Galatia.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
Wewe umesema Yesu aliwekwa mtini. Andiko linasema mtu akiwekwa mtini kafanyaje?
alaniwe
Kwa hiyo Yesu kwa kuwa kalaaniwa na kwenda wapi?
motoni,
Kwa hiyo ukimfuata mtu wa motoni na wewe.
motoni,
Kwa hiyo Wakristo wote wapi?
motoni.
Haya, Mchungaji Isa John Luvanda, mchungaji hapa anataka kuongea na ndugu yetu kidogo, maana huyu naye alikuwa na msalaba. Tulia, anakuja kukuzungumzia. Alikuwa na msalaba huyu nusu kilo, sio msalaba kama huo wa kwako. Msalaba nusu kilo huyu alikuwa nayo mchungaji wa kanisa kule kwetu tunasema KKT, huko unafikiri ni KKK. Haya, mchungaji,
Ndugu yangu, wewe unatoka kanisa gani hasa?
Aha. Mimi huwa natoka kanisa la SPK.
CPK.
Church Province of Kenya.
Aha.
Wewe huone kwamba ukiondoka hapa kwa kuwa wenzako wote umewatia motoni hawatakudunda leo wewe? Hawatakupiga? Maana mi nataka nikupe ulinzi ili ukiondoka hapa mpaka nyumbani ukalale kwa salama. Sasa nakuuliza hivi, huone kwamba wewe kwa kuwa wenzako wote siku zote tunasikia redioni kwamba kweli ni ajabu kwa kifo chake Bwana Yesu alivowamba pale mtini, alilia kwa huzuni hata mwisho alikufa pale juu msalabani, akakata roho kwa huzuni. Hivi huoni watu wanaoimba hivi wakikusikia wewe kwamba wataenda motoni hawatakupiga?
Ndio swali langu hilo.
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Kwa sababu wewe umesema kwamba Yesu kalaaniwa msalabani, kwa hiyo kwa maana hiyo atakwenda motoni, na wewe mwenyewe uko tayari kwenda motoni, na Wakristo wote tayari kwenda wapi?
Motoni.
Sasa je, hawatakupiga?
Kwa nini?
Kwa sababu umewatia motoni. Eh? Eh? Ndugu yangu,
Ndugu.
nakuuliza hivi, huoni kwamba watakupiga?
Kwa nini?
Kwa sababu umewatia motoni.
Ala, hata kwa sababu ni kila mtu achukua mzigo wake mwenyewe. Ukienda motoni wewe peke yako.
Sasa wewe hapo
Kwani ni sote?
Ndio nasemaje? Kweli kabisa kwamba kila mmoja atachukua mzigo wake mwenyewe.
Si ndio?
Na naelewa sana.
Very good.
Ndio maana hata mnasema kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Mungu, siku hiyo inakuja.
Mzigo wake mwenyewe.
Si ndio huwa mnaimba hivyo? Eh? Si huwa mnaimba hivyo?
Hatujawahi kuimba hiyo bado, sikusikia.
Ila huwa unasikia sikia, eh?
Sikusikia.
Huwa unasikia sikia, eh? Nasema hivi, huwa unasikia sikia, eh?
Ndio, si huwa nasikia.
Huwa unasikia, eh? Sasa leo wewe umesema kwamba kila mmoja atabeba furushi lake mwenyewe.
Si ndio?
Lakini imeonekana kwamba wewe na wenzako wote kumbe mnabeba mzigo mmoja, sawa?
La.
Eh?
La.
Sio sawa, eh?
Si sawa, kwa sababu hapo mimi hapo nitakataa. Kwa sababu sasa ni kila mtu
Kwani wewe umesema kwamba aliyetundikwa katika mti Biblia inasema amefanywaje?
Amelaniwa.
Kwa hiyo na wewe kwa kuwa unaamini kwamba Yesu amelaaniwa, atakwenda wapi? Atakwenda wapi?
Motoni.
Atakwenda motoni. Kwa hiyo ili wewe usiende motoni inabidi useme Yesu hakufanywaje?
Hakufa.
Hakufa, eh? Mpe haya kwanza. 17:17 Matendo. Itabidi ufuate imani hiyo.
Basi katika sinagogi akahojiana na Wayahudi na wacha Mungu.
Mpe ndugu yangu. Kwa hiyo katika sinagogi wanapatikana Mayahudi na wacha Mungu, sawa?
Sawa.
Kwa hiyo ili wewe uwe mcha Mungu ni sharti tuingie katika nini?
Sinagogi.
Na sinagogi unajua maana yake?
Yes.
Mpe haya kusaidie.
Sinagogi maana yake msikiti wa Wayahudi. Ukurasa Ukurasa wa 1129.
Mpe ndugu yangu. Kwa hiyo katika sinagogi ambalo ni msikiti wanapatikana watu gani?
Watu wa Mungu.
Wacha Mungu, eh? Msikitini wanaingia watu wa dini gani?
Waislamu.
Waislamu, eh? Ili na wewe uwe mcha Mungu ni sharti uwe na dini gani?
Ndugu. Ngoja kwanza, shortcut.
Hiyo ni shortcut.
Ngoja kwanza mimi. Nikupatie fumbo kidogo yani. Nakuuliza hivi. Ni kama wewe wataka kuoa. Utamwambia mamako mimi nataka kuoa.
Ndugu yangu, hapa tuzungumzii kuoa, tunazungumzia msikitini wanaingia wacha Mungu, sawa?
Sawa.
Na wewe ili uwe mcha Mungu ni sharti uingie wapi?
Sijakata shauri mimi bado kwanza.
Unangoja nini?
Sijakata shauri.
Sasa sikiliza kwanza. Sikiliza nikwambie. Sisi wenzako enzi zetu tuko kanisani. Kama hujakata shauri unaimbiwa wimbo huu. Kwa nini wataka kungoja? Ondoka upesi ndugu, Mwokozi ataka kukupa pumziko na raha yake. Mbona, mbona, mbona hutaki kumjia? Mbona, mbona, Uliza, kwa nini wewe wataka kungoja wakati Mungu anakuitia katika wokovu? Hebu mjibu Yesu, kinachokufanya usikate shauri ni nini? Kinachokufanya wewe usikate shauri ni nini?
Ni moyo wangu mwenyewe.
Ni moyo wako mwenyewe.
Ndio.
Haya.
Haya, nafikiri.